Debout Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés. Habari ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV. E bana, leo ndi siku wenyewe kama unavyoona sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beto yuko kwenye uapisho wake hapa rasmi. Kwa hiyo ningekuomba ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba unitege sikio kwa umakini sana. Kitu cha muhimu nataka nikwambie ni kitu kimoja kwanza, mbele ya yote ningekuomba subscribe kwanza hapo chini. Subscribe hapo chini, chini ya hii video hapa kuna sehemu anaandika subscribe ama jiabonner ama abonner. Gusa hapo hivyo, kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja. Nikupashe habari nzuri, habari tuliyokuwa nayo sasa hivi na mambo yanavyoendelea. Zidi kufuatilia Ngendo TV. E bane, leo tuko katika uwanja wa Des Martyrs, uwanja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaitwa Des Martyrs de l'Indépendance. L'Indépendance hapo hapa ni mjini Kinshasa kwenyewe, tuko Kinshasa kwenye makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na leo ni siku ya rais wa Kongo mpya atakaye teuliwa na kubarikiwa kwa muda huu. Kama unavyoona hapo, maandalizi yako tayari kabisa. Rais nabaki tu, rais amefika, amewasili, na sasa hivi mambo yanazidi kuendelea vizuri sana. E bane, kama uko na mimi pamoja, uko na mimi hapo, mtangazaji wako anaitwa Sulaiman Prince, Sulaiman Prince kwenye mitambo ya Ngendo TV. E bane, ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, hatua ya kwanza kwa kwanza, nataka ucomment hapo, wewe kama shabiki, wewe kama msikilizaji wetu wa Ngendo TV, ningekuomba kitu kimoja, subscribe kwanza hapo chini, alafu utuambie wewe mtazamo wako uko wapi kipindi hichi rais ambacho aenda kuapishwa, ungependa jukumu lake la kwanza kufanya ama kutekeleza kwa wananchi ni kitu gani? Dondosha comment yako hapo chini ili tuwe pamoja. Asante sana. Tunataka tuanze sasa taratibu, mwendo mdundo. Mimi naendaga na kitu taratibu, kama siendi sehemu yoyote, tuko taratibu, maana leo ni siku ya kuapishwa kwa rais mpya. Alikuwa zamani, sasa hivi anakuwa ni rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante, nitege sikio yako vizuri, nikupatie habari mwanzo hadi mwisho. Kama unavyoona sasa hivi hapa hivi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yuko amepewa kitabu hichi kinaitwa ni kitabu cha nchi, kitabu cha katiba. Katiba, kama unajua katiba vizuri, katiba maanake hiyo ndo inabeba nchi nzima. Yaani ukiona rais yuko na hicho kitabu, maanake hiyo ni sheria ya Kongo. Maanake ushakuwa na hicho kitu, maanake wewe unakuwa kiongozi rasmi ambaye unapashwa, uko na sheria ya kuongoza nchi ya Kongo. Maana yeye amekabidhiwa sasa hivi katiba, constitution ndo wanaita, inaitwa constitution, ndo amekabidhiwa sasa hivi bwana Rais Tshisekedi. Leo ni siku ya tariki 20 mwezi wa kwanza mwaka 2024. E bana, unajua uchaguzi ulipita hapo nyuma, ilikuwa ni tariki 20 ndo uchaguzi uliofanyika tariki 20 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndo uchaguzi ulifanyika. Najua ulipata, tulikutumia video, uliona mwanzo mpaka mwisho jinsi uchaguzi ulikuwa ukienda, na sasa hivi najua kuna baadhi ya hata madéputés nationaux ambao wamebahatika kupita katika eneo tofauti tofauti, na kwa sasa hivi inakuwa inaapishwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mbele ya yote nataka nikuambie kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa ni namba 20, Tshisekedi Tshilombo alikuwa namba 20, na hapo alipata watu ambao waliomchagua, sikumrazi, watu ambao waliomchagua bwana Felix Tshisekedi Tshilombo walikuwa nitasema kidogo mkifaransa maana Kiswahili ni kigumu kule. Ilikuwa ni 13 millions 215 360 voix. Wewe sasa utasaidia hapo kusema mkiswahili sasa, maana Kiswahili kidogo kigumu. Okay? Tuko pamoja. Inaitwa yapo watu waliomchagua wanafika watu ni 13,215,000 na laki sitini na tatu, sorry, kumrazi, utaelewa hivyo. Katika percent ambazo alizozipata alipata nani pasenti 73 300, sorry, 73.34 pourcent. Yani manake yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiongoza kabisa katika uchaguzi uliopita hapo, alikuwa na sauti nyingi sana, na sasa hivi Kama unavyoona yuko kwenye mamlaka, anakabidhiwa kila kitu muda kama na huu. E bana, tege sikio vizuri, alafu nataka utamsikiliza anavyoongea mwenyewe Bwana Rais Antoine Tshisekedi, mpaka na wakubwa wa katiba wanaitwa les juges. Sawa, wanaitwa wajuge ambao wanataka kumwapisha, kumwhalalisha kabisa Bwana Rais Antoine Tshisekedi kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sorry, usikui na wivu ndugu yangu, ningekuomba tu kitu cha muhimu, kuwa na sisi pamoja, kuwa na Ngendo TV Online pamoja, maana kuna mtu anapata habari yetu lakini anashindwa kuicheki, anashindwa kuisikiliza kitu kinatembea kikoaje, anashindwa hata kujisubscribe, hata kujiabone. Sio vizuri. Fanya moyo wa ungwana ndugu yangu, fanya kitu cha maana, fanya kitu kizuri. Wewe ningekuomba tu subscribe hapo chini ili upate kila kitu, kila hatua ya kitu unachokifanya. Bwana Antoine Felix Tshisekedi, nikwambie sasa, nikuweke wazi vizuri kabisa, maana mimi napendaga niweke kila kitu kiwe kwenye mstari wake. Maana kabla hujasubscribe ndugu yangu, utakuwa umepitwa na vitu vingi kabisa, utapitwa na vitu vingi. Maana sasa hivi Ngendo TV is television ambayo iko very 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 smart, very strong, sauti iliyonyooka vizuri, mtangazaji wako mahiri kabisa na video ziko full tank. Sasa hivi tuko kwenye Kinshasa e bane. Tungeshukuru sana uongozi wenyewe wa Ngendo TV kutusafirisha na kufika salama katika mji wa Kinshasa. Kwa hiyo ningekuomba kuwa pamoja sasa hivi na kutumia hii hapa kitu, na baadaye utamuona mwenyewe akipita mbele, unapata video moja mwanzo mpaka mwisho ya Ngendo TV. Bwana rais wetu hapo yuko na mamlaka, kila kitu kwenye mikono yake. I say, nani anayetaka kitu kama hichi? Najua baadhi ya marais wengi huwa wanaapishwa na kitu kinakuwa kiko vizuri, wanaapishwa, some zingine inakuwa hivyo. Na kwa sasa hivi itambulike ya kwamba hivi kipindi Bwana Rais Tshisekedi Tshilombo katika muda huu ambao anaapishwa, muda huu tena kuna kitu ambacho kinatendeka. Kitu gani hicho? Kwa sasa hivi watu wapinzani sasa hivi wanakuwa hawapendelei kitu hichi kiendelee ama kitokee, maana bado wanasema ya kwamba sauti alizokuwa nazo Bwana Tshisekedi, rais mpya, rais mteule wa wananchi, rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanasema ya kwamba hizo sauti aliziiba, siyo halali yake ya yeye kupata hizo sauti, maana katika upande wa chama cha Ensemble chake Moise Katumbi kinasema ya kwamba Moise Katumbi ndio alikuwa rais, alikuwa amepita, lakini tukiangalia katika mambo yanavyoenda ni Tshisekedi Tshilombo amepita na Fayulu pia hivyo hivyo, wanaweka fujo sana. E bane, unaona des Martyrs kwaje? Uwanja wa taifa, uwanja wa mpira wa taifa, maanake huo ndo uwanja uko special kwa leo ili kufanya mambo yote. Najua unaona gisi wameandaa hapo vitu vinavyoandaliwa sasa hivi mambo yako vizuri kabisa, kama unavyoona jeshi liko vizuri, maandalizi yako sawa kabisa ili kuanza rasmi mambo, watu waone vizuri. E bane, bwana mtangazaji, sorry kidogo msikilizaji wetu wa Ngendo TV, kuwa na sisi pamoja, kuwa na sisi pamoja, ningekuomba subscribe hapo chini. Tukiangalia katika upande wa upinzani mpaka sasa hivi mambo ni fujo kabisa mtaani huko, mambo ni hatari, hapaikaliki, inakuwa ni fujo, watu hawataki, wanataka katiba ya nchi, wakubwa wanaosimamia katiba ya nchi ama mahakama ya kikatiba ifanye haki yao, mahakama ya kikatiba ifanye haki, isifanye kitu cha ubaguzi, maana wanasema ya kwamba Bwana Felix Antoine Tshisekedi ni uongo, uongo hakupita, na hicho kitu wanalalamika sana, maana nje ni fujo na fujo, hapaikaliki. Na huku Bwana Rais Tshisekedi anaapishwa kuwa rais rasmi rasmi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, hivi unakosea wapi kupata habari kama hizi? Umefelia wapi kupata habari kama hizi? Kwa nini unashindwa kujisubscribe hapo chini, kuwa na sisi pamoja? Kwa nini unashindwa kusikia hata voice, kusikia hata habari ya kutoka kwa Ngendo TV? Hizi ni habari za ukweli, habari za uhakika, habari zilizokuwa na kila kitu chenye uhakika na uhalali ndani yake. Habari za Ngendo TV ni habari ambazo ziko za ukweli. Ukisikia habari kutoka kwa Ngendo TV ujue ni habari ya kweli, ya kweli, ya kweli. Maana kuna wengine ukuta mtu anachukua tu picha kama ameiokota wapi, kama ameitoa wapi huko, anajiwekea wekea tu, anajifanyia fanyia mambo ya ajabu ajabu.
Anashindwa kufanya vitu ambavyo viko katika ukweli. Lakini Ngendo TV, Ngendo TV kila kitu ambacho kinachosema ni kitu ambacho kiko kwenye ukweli. Maana sasa hivi watu wapo wengi sana mpaka nimeamua kutoka kidogo kwanza nje ili niwapashe vizuri habari. Na hiyo bro, baba, mama, kaka, dada, kwa nini ukose kusikiliza Ngendo TV? Kama unavyoona hapo, bwana Tshisekedi anatulia, ametulia, yuko na madam wake, yuko na yake embe pembeni ili kuangalia jinsi gani mambo yatakuwa yako vizuri. E bana, ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, leo tariki 20, nasema nirudilie tena, tariki 20 mwezi, au niseme polepole mnielewe vizuri, maana sometime kuna kitu fulani ambacho labda wewe kwenye kichwa chako iko vizuri, na cha ajabu nakuta wewe badala ya kusikiliza kidogo hata taarifa kidogo, unasikia kidogo sauti una move, sio vizuri. Nisikilize, nitege sikio kwa makini. Najua unaona kabisa uwanja ulivyomeremeta. Najua unaona uwanja ulivyomeremeta vizuri kabisa, umeona vizuri. Huo ndo uwanja wa taifa, uwanja wa des Martyrs, des Martyrs de l'Indépendance. Umeshaona indépendance chacha tuzuie, indépendance chacha tulikombo hivyo. Kwa hiyo ningeomba ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV uwe na sisi pamoja, hii nitaka nikwambie tu, alafu anakuambia Debout, Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons les plus bels élans dans la paix. Au plus pardon, par les labels, nous bâtirons. Asante ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, niite mtangazaji wako Suleiman Prince, niko na wewe pamoja mwanzo hadi mwisho. Nitaka tu nikupatie kitu kimoja, nataka nikuombe tu uwe na sisi pamoja, maana sasa hivi tuko kwenye msululu wa watu wako wengi mpaka nashindwa kamera ni sijui niweke sehemu gani, maana sasa hivi natumia kwanza simu tu kawaida, naona hata nikituma hata video kwenye simu naona sometimes inakuwa ni panic iko nyingi sana. Kwa hiyo ningekuomba tu kama unavyoona hapo bana, acha nisisemi sana, nikuweke wazi kusema ya kwamba Ngendo TV ndiyo habari yetu, ndio habari ya mjini. Leo ni siku ya furaha, kwa hiyo siwezi nikatoa habari nikakoa kidogo nimehuzunika huzunika, sio habari ya huzuni wala nini, maana naona baadhi ya watu wengi wako hapo. Nitaka nikwambie kitu kimoja, kitu kingine ya kwamba sasa hivi katika huu uapisho wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi, kila kuna nchi baadhi za Afrika zimetuma wa rais wake wako hapa hivi, wako live. Naweza nikakutajia kitu cha kwanza, kuna nchi ya Algeria iko hapa ili kuja kuangalia kongamano linavyoendelea, ili kuja kuitika wito wa kualikwa na nani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa. Kuna Algeria, kuna rais wa Kenya, kuna pia wa Tanzania, pia wa Burundi, hapo hapo hivyo kuna wa Zambia, kuna wa Mozambique, kuna Cape Verde, kuna marais hao ambao wamekuja ili kumuunga, ili kumsapoti, ili kuendelea kwenye seremoni ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Au ni baadhi ya mawaziri, kuna waziri mmoja ambaye amefika na maraisi ambao wamewasili, nchi ambazo zimewasilisha watu wao ili kuja kuangalia kongamano linavyoendelea hapa, na hizo nchi bado wengine sasa hivi bado wanafika. Kwa hiyo najua sura zao utazipata vizuri, mwendo wao utavipata vizuri kwa hapa mbele. Kwa hiyo ningekuomba tu toa komenti yako hapa chini. Alafu kitu kimoja nitaka nirudilie tena. Hivi unataka kipindi rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph, sorry kidogo alipita. Yes, nitaka kugusia hapo hapo hivyo. Katika huu muda ambao rais anaapishwa jana, rais mstaafu alikuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana JKK, anaitwa JKK Joseph Kabila Kabange, hayupo kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hivi ameenda South Africa, ndio sehemu ambako yupo bwana rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kusema ya kwamba yeye ameenda kule ili kuangalia baadhi ya vitu vyake fulani, biashara yake fulani ambayo iko kule. Kwa hiyo hatujui mpaka hivi kisa hakijajulikana ni nini ameshindwa kuwepo kwenye kongamano kama hili kwenye Uapisho wa mwenzake, uapisho wa rais mteule, rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka hivi hajajulikana sababu ni nini, lakini amejitokea zake tu, ametoka hiyo jana tu na leo ndo rais anaapishwa, lakini yeye akushiriki. Inakuja kuonekana sometime ni vile watu ambao walivyosema kamati yake ya PPRD haikuhusika katika mambo ya uchaguzi wala haikuweka hata nani deputy yake hata mmoja, hata mgombea mmoja, wala waziri wala yoyote hakuna katika hiyo orodha ambao kampeni ilivyotembea. Sasa hatujui kisa itakuwa ni kitu gani ambacho mpaka kashindwa, sasa hivi hayupo. Tumemtazama kwenye viti vyake hapa, tumesikia, tumepata habari ya kwamba sasa hivi yuko South Africa, ndo sehemu ambako yupo. Hizi habari nazokuambia is a true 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 habari news hiyo, yes. Nite Suleiman Prince. Ebane, ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, kama hujajiabonner jete na kuomba kwanza, sawa, na kuomba subscribe now sasa hapo chini, subscribe hapo chini ili mambo tukue tuko pamoja kwa habari zetu zote. Sasa kwa sasa hivi muda unaenda, muda unakuja, muda unakusogea, muda unasogea kwa mbele kushirikiana pamoja. Ebane, msikilizaji wetu wa Ngendo TV, kuwa nasi pamoja, maana tunakuja tunamwona rais wa rais Bwana Antoine Tshisekedi anaingia katika uwanja wa.